Hivi sasa tunakwenda kutengeneza utaratibu. Hivi sasa leseni ni haki ya Mtanzania yoyote, bila cheo, bila utajiri, bila jambo lingine lolote. Nataka niweke utaratibu kupitia maelekezo aliyotoa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ya kwamba hauhitaji kumjua waziri, hauhitaji kumjua mkuu wa mkoa wala mkuu wa wilaya. Nataka kila mmoja apate haki kwenye leseni pasipo changamoto yoyote, na nitasema utaratibu ambao tutautumia hapa. Ndugu zangu wachimbaji, ninyi wote mlioko hapa, asilimia kubwa mnachimba kwenye maeneo ya watu, wengine mpo kwenye maduara ya watu. Na maelekezo mahususi kupitia programu maalum ambayo iko chini ya Wizara ya Madini ya kuhakikisha tunatenga maeneo maalum ambayo tutawapatia vijana na wakina mama ili na wao pia waweze kumiliki leseni na isiwe katika utaratibu ulivyo hivi sasa. Ndugu zangu, ninavyozungumza nanyi, miezi miwili iliyopita tumefuta leseni kubwa za utafiti 74 zenye ukubwa wa eneo sawasawa na ekari 700,000, ambao ni sawasawa na kuchukua manispaa za Moshi 11 uziunganishe. Zilikuwa zinamilikiwa na watu 74, tumezifuta na nazirudisha kwa wachimbaji wadogo. Haya ndio maelekezo ambayo ameyatoa Daktari Samia Suluhu Hassan.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa sababu hilo umelisimamia na umelifanya kuwa kanuni na umefanya kuwa sheria sasa kwamba wachimbaji watakapokuwa wanagundua madini hakikisha wanayafaidi mpaka yanapokwisha.
Ushauri wangu niombe uongozi wa mgodi, nitumie nafasi hii hapa kwamba yale yote yatakayekuwa mnayafanya kwenye shughuli zenu za uchimbaji yawe kwenye makubaliano, yawe kwenye ili pale.